Na mtazamaji wangu, habari za hivi punde zinazozidi kugonga vichwa vya habari. Inazidi kudaiwa kwamba kutokana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, huku uongozi mzima wa serikali awamu ya saba hivi sasa kunyamazia kimya swala hilo kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa Gen Z katika maandamano yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 wanazidi kushinikiza vikali uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba waweze kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya tarehe hiyo. Pia mtazamaji wangu, inaonekana kuwa ni pigo kubwa kwa uongozi mzima wa viongozi wa CCM, kwani Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa mwanachama wa CCM, ila tofauti kabisa na jinsi ambavyo aliweza kutoweka. Hakuna yeyote yule anayezidi kuwekeza bidii kwa ajili ya kujua uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Pia kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kuibuka na taarifa nzito, na ningependa tuweze kuangalia ama kutizama kipande hiko cha video kwa wote.
Kuja kudanganya, aje straight forward. Niwakumbushe, mimi ni professional soldier. Askari mnajua ni nini. Kwa hivyo mwambieni asiwe mwoga. Na ni mtu mwema hivi, alinieleza mambo kadhaa na afanyia kazi. Pamoja na mengine yote, mipango yenu ya kunidhuru iko mezani. Naifanyia kazi. Sisi kule kwenye medani chakabuzi tunasema kumpiga busu mamba. Kule kwenye medani maeneo yetu ya kujidai kule tuna theory yetu moja ya kumpiga busu mamba. Zamani tulikuwa tunasema kumshika simba korodani, lakini ilishakwisha, siku hizi kuna kumpiga busu mamba. Mipango yenu ya kunidhuru iko mezani. Mnakaribishwa, kwa sababu kwangu kufa ni faida, na kuishi ni Kristo. Pamoja na mambo mengine yote, mimi Yesu Kristo ndo mpango mzima. Namwamini Mungu. Mkifanikiwa, and the opposite is true. Watanzania niwaeleze kitu kimoja. Kundi hili la wanamtandao wahuni ni kundi baya sana. Angalieni nchi yetu ilipofika mpaka sasa. Nchi imejaa taharuki. Nchi, wananchi wamekufa. Alafu watu wanafanya sherehe wameshinda. Nani alipiga kura? Hali za watu zinazidi kuwa duni. Watanzania tusiogope. Kila mmoja kwa nafsi yake asimame apaze sauti kwa vitendo. Kwa vitendo kabisa. Niko Tanzania tarehe 9, tutaanzia pale Masaki, tukitoka tunakuja Mikocheni. Tukutane huko. Mungu ibariki Tanzania.
Na mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa maandamano ya Gen Z yanayozidi kuratibiwa kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania yanazidi kugonga vichwa vya habari kutokana na jinsi gani ambavyo kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, viongozi walioko madarakani kuonyesha kutoshtushwa na jambo hilo na wala kutojali kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, jambo ambalo linaonekana kutokuwa sawa kabisa, hasa vijana Gen Z hawajaweza kukubaliana nalo. Hivyo basi wameweza kutupa lawama kubwa kwa chama cha CCM uweze kufanya mkutano wa dharura ama mkutano ili waweze kujua uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kustaafu kama balozi wa Cuba aliweza kuwa na utendaji kazi bora katika chama cha CCM chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 7, tofauti kabisa na alichoweza kukianzisha kwa kupinga na kufanya uhamasishaji kwa wananchi wa Tanzania dhidi ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6, jambo ambalo liliweza kusababisha kutekwa kwake. Ila mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa Watanzania wengi wanazidi kukosoa kile kilichoweza kufanywa dhidi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na mtazamaji wangu, kwa kweli ukiangalia sio vyema, kwani alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni jambo ambalo idadi kubwa ya watu wasingekuwa na uwezo kufanya jambo hilo. Ila Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kujitokeza hadharani kuanzisha uhamasishaji, kuanza kufanya jambo ambalo iliweza kuwa nadra sana kwa mwanachama yoyote yule kutoka katika chama cha CCM. Kiongozi ambaye aliweza kujaribu mno kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni Mchungaji Gwajima, ila sote tumeweza kushuhudia mengi ambayo yameweza kumkuta Mheshimiwa Gwajima ama Mchungaji Gwajima, yeye pamoja na waumini wake, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kupitia kipindi kigumu chini ya uongozi wa serikali ya awamu sita, licha ya yeye kuwa mwanachama wa chama cha CCM, jambo ambalo hivi sasa idadi kubwa ya vijana Gen Z hawapo tayari kwa kiongozi yoyote yule wa chama cha CCM kuwekewa uoga ama kutishiwa, na mbaya kabisa kuondolewa katika serikali ya awamu ya saba ama kuondolewa katika ngazi za juu kutokana na yeye kujihusisha na vijana Gen Z na kuwa tayari kusimama na vijana Gen Z. Hivyo basi, hivi sasa gumzo nzito ni kuhusiana na uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, jambo ambalo vijana Gen Z wameweza kuahidi hawataweza kulinyamazia kimya kamwe hadi Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kupatikana. Na mtazamaji wangu, ukiangalia moja kwa moja wanachozidi kukifanya vijana Gen Z ni kuomba sababu ama kutoa sababu ambazo zitaweza kuchangia kuachiwa mapema kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12. Kunradhi. Na mtazamaji wangu, kutokana na hatua hiyo ya kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, sasa ndio wakati halisi ambapo uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa utaweza kufahamu mambo mengi ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliyekuwa hivi sasa anazidi kupanga kufahamisha Watanzania ama kufichua siri zingine nzito za kuhusishwa na serikali ya awamu ya sita hivi sasa ikiwa serikali ya awamu ya saba. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole kipindi na wakati ambapo fomu za urais zilipokuwa zikiachiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuwa tayari katika chama cha CCM atakayeweza kuchukua fomu aweze kuwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ni moja ya jambo ambalo iliweza kusababisha tofauti kubwa za kisiasa kati yake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, hatua hii ikazidi kupendekeza idadi kubwa ya vijana Gen Z kutoa maoni ya kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru, huenda tukaweza kumshuhudia moja kwa moja kujiondoa katika chama cha CCM ambacho kimeweza kunyamaza kimya muda wote baada ya kutekwa kwake, na aweze kujiunga na chama cha Chadema, chama ambacho kimekuwa kikitoa update na kufanya uhamasishaji, pia kueleza jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutoweka ama kutekwa. Pia ni kipi ambacho kipo mbele yake Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa maamuzi aliyokuwa ameweza kuyafanya ya kufanya uhamasishaji kwa vijana Gen Z na Watanzania wote kwa ujumla dhidi ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, amini usiamini, vijana wengi wa Gen Z waliweza kumwamini Mheshimiwa Humphrey Polepole. Uhamasishaji huo ukaweza kubadilisha Jamhuri ya Tanzania upande wa upinzani na pia kuonyesha jinsi gani ambavyo mitandao ya kijamii ipo na nguvu kwa ajili ya kufanikisha ajenda moja ambayo Watanzania waliweza kuwa nayo. Ila Sote tunafahamu kwamba hilo halikuweza kufanikiwa kutokana na jinsi ambavyo vijana wengi wa Gen Z waliweza kuaga dunia. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.